Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na Juma Lokole pamoja na Queen Darleen.
Yeah.
Juma Lokole anasema kwamba Queen Darleen anamuumiza kichwa, yaani haelewi ameachwa au bado yuko na mume wake.
Unajua ile siku ile nani ilionekana video ya Sabla na mume wake wakiwa wanaenda, ilikuwa ni Ijumaa, wanaenda msikitini, tunahisi tuliletewa na 2gether.
Yeah.
Juma Lokole kuja akasema kwamba hivi wekeni comment 500 niwamwagie ubuyu. Comment zikifika tu 500 natoa kitu. Na hisi labda alikuwa anataka kuja kuelezea labda kuhusiana na Queen Darleen nenda kaachwa sasa hivi.
Hamna, sio kuhusiana na Queen Darleen kaachwa, kwa sababu sasa hivi anasema tu kwamba hapa hivi anamuumiza kichwa. Yaani Juma Lokole naumia kichwa, kwamba Juma Lokole anaumia kichwa kwamba je, Queen Darleen kaachwa?
Si ndio maana yake mimi nakwambia hivyo. Kuenda Juma Lokole alikuwa anaamini wamesha, baada ya kumuona kimya kimya sana nini, alikuwa anaamini labda Queen Darleen kaachwa na nani? Na Isiaka. Ndio maana siku ile aliwaambia kwamba baada ya kuona ile video hapo na Sabla akasema wekeni comment 500, zikifika 500 na kuja kumwaga kitu hapa. Kwa afu leo akuja kushangaa tena kule kwenye ile nanili Queen Darleen tena leo ameweza kupost kama kaitoa zawadi ya maua na inaonekana kaitoa zawadi, hatujui uone ni Isiaka kaleta zawadi ile ya maua. Sasa ndio maana Juma Lokole akachanganyikiwa hivi kaachwa au bado?
Kwa hiyo Juma Lokole alikuwa anaamini mwanzo kwamba
kashaachwa. Ndio maana akasema wekeni comment 500 ni mwage kitu.
Lakini sasa hivi tena anaona tena kwenye account ya Instagram ya Queen Darleen anasema watajuaje kama nimeletewa maua nisipowapostia? Anasema wachawi na wanga watajuaje?
Watajuaje?
Kwa sababu hii ni tabia ya Isiaka.
Yeah.
Isiaka hata Sabla anapelekaga mazawadi ya maua manini.
kwa Sabla kule Watu issue za wazungu hizi, lakini Sabla anaziishi nani, Isiaka anaziishi Tanzania. Unajua Mletee maua.
Bongo bongo.
Unajua ni mazoea tu. Unajua ukimzizisha mke wako kwa unamletea maua anakuwa anapenda, kwa sababu jitahidi sana unapata maua yawe na yananukia vitu tofauti. Kwa sababu jana umeleta ananukia si moshi, kesho unaleta inakuwa si, leta maua ambayo kidogo yanakuwa na yanavutia Akiwa sema yani hata kama ukifika akiwa amesinzia ukamwekea hapo hivi akawa anasikia harufu fulani, akija kuamka sema da, maua yananukia vizuri.
Na mushkil.
Hapo unakuta kuna kaujumbe, nakupenda sana mke wangu. Lazima mwanamke asema da, kweli mapenzi ya kizungu yanakuwa
Yanapatikana wapi mwanangu? Na mimi nianze kuleta mwanangu. Umenipa kitu ambacho kimenikaa.
Inabidi sasa uingie supermarket. Kanunua kama vyakula. Nenda supermarket.
Nigaramike.
Nenda katafute maua, kwamba maua ya nanili mara nyingi haya yanapatikana kwenye ma stationaries, unaweza kwenda ukayapata kwa naomba maua ya nani. Sio stationery ndo anauza mambo ya
Alafu kisha mpa yeye anapeleka wapi mwanamke?
Anaweka ndani. Yeye tu anaweka ndani tu kwamba yeye nishaleta, mume wangu anataka zawadi ya maua. Siku nyingine hata umesafiri umemwacha nyumbani, unarudi tena na zawadi ya maua na zawadi vingine na maua pia.
Hata pipi.
Vile na maua lakini anakuwepo. Vitu kama hivyo.
Bwana Queen Darleen kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti picha ya mtoto, alafu akaandika kwamba watajuaje kama nimeletewa ua nisipowapostia, wachawi na wanga watajuaje? Alafu Juma Lokole akaja akasema kwamba unaniumiza kichwa huyu, ananiumiza kichwa huyu dada, kaachwa au bado yupo hai kwa ndoa?
Kwa hiyo alikuwa anafurahia Juma Lokole mwenzake aachwe.
Huyu hapa akaja akasema nyie bangi ni mbaya sana, yaani leo kila nikitema mate hayafiki chini, kumbe nimevaa barakoa.
Ndio Tanzania kwa stress.
Kila mmoja
Ukiwa kwa stress Tanzania.
Eti natoa mate afike chini kule baba barakoa.
Amevuta bangi hapa kavaa barakoa.
Kwa mimi naashumu kwamba mate alivyokuwa anatoa humu ndani.
Hapa nahisi kama mbona afiki chini. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuacha sio ajabu, hata wewe umeachwa, mbona kawaida tu. Watoto kwamba watoto na vinginevyo ni ziada tu, yani ni kawaida
kuachwa.
Kuachwa, kwamba ukiwa na watoto sijui eti ndio kigezo cha kutoachwa. Hapana, hivyo ni vya ziada tu.
Hapana. Kweli. Mama Dangote pia kusema kwamba kuzaa, aliposema akasema kwamba kumzalia ya wewe kwamba na yule mwanaume kabisa.
Kuzaa sio garantia ya wewe kupendwa daima
Kwa hiyo unaweza ukamzalia lakini mwisho wa siku akakuacha.
Ila pale alimpiga gadongo Tanasha kabisa pale.
Yeah, na kina Zari pia na Hamisa, yani wote, sio yani sio msimsengene tu Tanasha. Wote kwamba akina Hamisa, wakina Zari the Boss Lady ambao wote Diamond hayupo nao lakini wamemzalia watoto, kwamba kuzaa usifikiri labda wewe kitakupa kipaumbele cha kwamba wewe utaishi na yule mwanaume siku zote.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo ni wote tu yani kumzalia mwanaume sio kwamba au mwanamke kwamba sasa hivi nimbebeshe mimba nimkomeshe hata niacha. Unambebesha mimba anamaliza kama mtoto amekuwa kwa akamwambia sasa, hey, baba shika mtoto wako mimi nakula zangu. Anakula zake hivyo mtoto anabaki naye wewe. Kawaida kabisa. Kwa hiyo kila mtu tu yani sio wanawake tu mpaka wanaume wanateseka.
Kwa sababu kwamba leo hii ndio hujui lolote kuhusiana na yeye. Kisa sio Nyange family. Du.
Kwa sababu sio Nyange family na maana hujui chochote.
Juma Lokole hajui chochote.
Hajuagi vitu vingine vya ndani, vile vya ndani kabisa. Huwa hajui vitu vingine Juma Lokole. Huwa hajui.
Huyu mwingine anasema kwamba ujanja hana lakini kafiata kimya kimya. Huyu mwingine anasema kwamba unauliza majibu kwa polisi, kaachwa huyo. Kwa sababu kwamba nahisi litakuwa penzi jipya maana Eda ndo kamaliza. Pia hapa akisema kwamba anayapalilia kwamba unayapalilia mko wangu. Kwa sababu kwamba si tungejua kwamba sasa, anasema kwamba sisi tungejuaje sasa mko wangu kama hajatuambia mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje jamani, kaachika. Kwa sababu kwamba tutajua tu mwisho wa siku, tuwe wavumilivu.
Tutajua tu.
Maana mwenyewe anasema watajuaje?
Watajuaje?
Watu wanasema tutajua tu siku.
Taratibu taratibu tu, tuwe wavumilivu, tuvute subira.
Huyu mwingine anasema kwamba ila mshaurini dada yenu apunguze kukaa uchi.
Kaka.
Darlene ana uchi kweli?
Ya, labda hiyo picha hiyo ambayo Juma Lokole kaiweka hapo, unajua kama vile huku sijui kama vile inaonekana kwa mbali.
Hamna, hiyo ni ngozi ya nani ya nguo.
Ni fashion. Ya nguo. Mimi nikajua ni uo, yani kwamba nini huku nje nini.
Hamna. Hamna.
Okay.
Kwa sababu kwamba hata yeye anaweza akaachwa, sio lazima awachwe. Hata yeye okay, hata yeye anaweza akaacha, sio lazima awachwe. Anasema kwamba wakati alizaa mume wake alikuwa na yeye pia. Kwamba wakati alizaa mume wake alikuwa na yeye pia.
Okay.
Mpe hongera na huyo.
Yeah, yuko vizuri. Sio yeye lazima tu aachwe, pia naye anaweza kaacha. Wakati pia amejifungua, mume wake alikuwa pamoja naye, lakini sasa hivi labda kaamua kumwacha.
Naona wewe unawajua basi mimi nitakuwa nasoma kila kitu. Hapo utakuwa unawasaidia. Huyo mwingine anasema kwamba ndo inavyotakiwa hivyo Juma Lokole, usijue mambo ya mtu yanendaje.
Kwa hapo mmempoteza Juma Lokole. Kama hujui kaacha au kaacha au bado anaendelea kwenye ndoa yake, maana yake na kuna nini kakupoteza.
Kwa sababu kwamba Juma, fanya mambo utupe taarifa kamili. Kwa sababu kwamba maua yenyewe anasemaje? Kwa sababu kwamba kutesa kwa zamu, kwa sababu kwamba kakukomesha. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Kakunyosha.